Ndani ya neno kuna nguvu ya uumbaji. Mungu anisaidie ili nisikae sana kwenye sentensi moja. Nguvu ya uumbaji. Kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kila kitu tunachokiona chini ya dunia kipo kwa sababu ya neno. Halo? Chochote tunachokiona hapa chini ya dunia kimeumbwa na neno. Na ndio maana wakati Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu hakuendelea kutamka, aliitisha kikao. Kwa nini aliitisha kikao? Kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 anasema na tumfanye mtu, tumfanye mtu. Maanake lile neno tu, maanake ni zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo anasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwa sura na mfano wetu, ili nini? Akaendeleze uumbaji. Sasa nisikilize kwa makini, ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ya kuumba. Unisikie kwa makini. Halo? Ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ya kuumba. Kama umeokoka, kama unamjua Kristo, wewe ni kuhani, umepewa mamlaka ya kutamka na kikatokea. Umepewa hiyo mamlaka. Niko namsikiliza dada mmoja akaniambia alienda mahali akanunua kiwanja kikaleta shida. Sasa shida haikutokea mwanzoni, ila baada ya kununua kiwanja akaanza kuambiwa, umewezaje kununua kiwanja hapo na kuishi? Akapewa sifa za pale ule mji na ile ardhi jinsi ilivyo. Ananiambia wao ni watumishi, waliamua kwenda porini. Kutoka pale wakaenda wakakaa porini, wakamwambia Mungu, imeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15, mahali tulipo umetuweka wewe, hata hapa tulipo umetuweka wewe kwa kusudi. Kama kuna chochote kinyume na wewe na kiondoke. Alikuwa anahisiwa yule bibi alikuwa anauza vile viwanja, yeye ndiye mchawi, alikufa kwa sababu alisimama na neno la Mungu. Sikwambii nenda kaue watu, ila neno linaumba. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Mungu, haleluya. Angalia Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Unaweza ukanielewa kitu ambacho nakwambia. Sasa ukipata nafasi wewe soma mlango wote wa 37, lakini nataka nikuonyeshe tu namna ambavyo neno linaweza likaumba. Anasema Ezekiel mlango wa 37 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana, mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa yaweza kuishi? Mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii. Sikia hiyo sentensi ya mstari wa 4. Toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Tuko pamoja Wakristo, tuko pamoja? Ezekiel anapelekwa kwenye uwanda, akiangalia ni mifupa tu, baadhi imekaa juu ya sijui ukoko wa mguu, sijui wa mkono, imekaa, yani hakuna uhai wowote kwenye ule uwanda, ni mifupa, watu wamekufa, wako namna hii. Alafu Mungu anamleta pale katika roho, alafu anamtenga. Lile swali lilikuwa la mtego, inaweza ikaishi. Sasa wewe wajua. Aliposema wewe wajua, angalia kitu anamwambia, nenda katika huo uwanda, tabiri, toa unabii, iambie, enyi mifupa mikavu, enyi mifupa mikavu. Anasemaje? Anasema enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana, sio la Ezekiel, lisikieni neno la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana lina uwezo wa kuifanya hiyo mifupa ikaishi. Nenda kaangalie, Biblia inasema akaanza kutabiri, nyama ikaja juu yake, sijui mishipa ikaja juu yake. Baadaye akasema tabiri upepo katika pande zote nne, ikaja. Biblia inasema likatokea jeshi kubwa Amesimama anasema hili ndilo jeshi langu ambalo Bwana alikuwa analitafuta, na mimi nasimama kwenye hii madhabahu na kutabiria kwa neno la Bwana, uwe hai tena, uwe hai na familia yako, uwe hai na kazi yako, uwe hai katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi na vigelegele, sema amina. Kama neno linaweza likabeba nguvu ya uhai, nenda kasimame kwenye eneo lako la biashara, tamka. Hata kama wanasema hapa biashara haipo, tamka ya kwako kwamba uwe hai kwa jina la Yesu. Kwa nini? Neno linaleta uhai. Kuku za wenzako zinakufa na kideri, nenda kwenye lango la banda lako, tamka uwe hai kwa jina la Yesu. Uwe na uhakika vitaishi katika jina la Yesu. Sema amina. Inategemea wewe unayetoa huo unabii, una ushirika na hilo neno, unalijua hilo neno. Halo? Bwana asifiwe. Hujasoma mahali vijana walienda wakasikia watu wanakemea, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Alafu nao wakasema, ah, kwa jina la Yesu tu, ngoja tuende. Wakaenda na wao wakasema, we pepo toka. Pepo linawaangalia anasema, huyu aliyekuwa anakemea tunamfahamu na huyu ambaye tunamfahamu, wewe ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Kama unafikiri natania, mtafute mtu ambaye ana nguvu za giza, nenda pale. Kama babu yake alikuwa maarufu, sema kwa jina la babu yake toka. Kama uone litatoka. Hamna neno. Sema tena neno. Sema tena neno. Kwa hiyo uumbaji umebebwa katika neno. Ndio maana alikuwa anatamka milima iwepo, sijui mabonde, sijui sehemu nchi kavu ionekane, sehemu ya baharini ionekane, vinatokea kwa neno. Mshike jirani yako mkono, mwambie neno lina nguvu ya uumbaji. Mimi sijajua hata ndoa yangu unaweza ukasimama ukasema ndoa yangu naishi. Kwa nini? Kwa sababu ya neno la Mungu ulilolibeba ndani yako. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya.